Mwalimu Amos anaeleweka vizuri eh? Mpaka hapo ushaanza kumuelewa elewa. Sasa kwenye kuandika mapato na matumizi itakusaidia. Nianze kwanza watu wa kanisani, nianze kwanza wa rohoni, kwa sababu hii elimu huwa nafundisha hata huko nje na kanisani, huwa tunajifunza mambo mengi mengi, lakini katika eneo hili nataka nikuhakikishie kwamba watu wasioandika mapato na matumizi ni wezi wa sadaka ya zaka, kwa sababu huwezi kutoa kwa uaminifu wakati hata kipato chako hukijui. Kuna vipato vya aina mbili. Kuna regular income na irregular income. Regular income ni kipato kinachokuja kwa wingi kwa pamoja, kwa mfano mshahara ule unakuja pap, hii hapa inajulikana. Lakini irregular income ni kile kipato ambacho leo umekota hiki, leo umekota hiki, kesho umekota hiki, kesho umekota hiki, leo umepata, leo umekosa. Sawa? Sasa mazingira ya namna hiyo, kama hauna kawaida ya kurekodi mapato na matumizi, utajikuta mwisho wa siku, wiki inaisha au mwezi unaisha, haujui umeingiza jumla kiasi gani, haujui umetoa jumla kiasi gani. Maana yake ni vurugu mechi tu, hakuna kinachoendelea. Uchumi unataka mipango. Uchumi, fedha ni mchezo wa namba. Nimesema fedha ni nini? Fedha ni mchezo wa namba, na namba siku zote huwa hazikaririwi, zinarekodiwa. Sawa? Namba siku zote zinarekodiwa. Ndio maana hesabu, kuna zile hesabu wazee wa mathematics, kuna wale mliokuwa mnajifanya kama vile ni wagunduzi wa hesabu, mna calculate, yani page inaisha ya kwanza, another paper please, si ndio? Paper nyingine inakuja, una calculate hesabu hii haijaisha. Nikuulizeni swali, hivi unaweza calculate hesabu ndefu bila kuiandika, kwamba kichwani tu umechunga huku, umechunga huku, umerinda huku, umerinda huku, utaweza kweli? Hauwezi. Sasa ndio tunachokifanya. Mchezo wa pesa, tunacheza hesabu za pesa vibaya, tunacheza hesabu za pesa kwa nadharia, wakati hesabu za fedha ni sayansi. Sawa? Fedha ni sayansi, inacheza na namba. Tujifunze kucheza na namba, turekodi mapato na matumizi, itatusaidia sana kujua kiwango gani cha pesa kinaingia, kiwango gani cha pesa kinatoka, ni wapi tunakosea, tunafeli wapi. Halo, tunaenda vizuri eh? Tunaenda vizuri eh? Ndio maana hata mwisho wa mchezo wakicheza mpira, labda timu A na timu B, wakimaliza kucheza huwa tunahesabu matokeo kwa kuangalia namba, sio nani amechezaje. Tunaangalia namba, nani amefanya nini, nani amepata nini, nani amekosa nini, namba. Kwa mchezo wa fedha, kama nataka kuufanikisha ili uweze kubadilisha maisha yako, cheza mchezo wa fedha kwa kucheza na namba. Ukicheza na namba, pesa utakuwa umeiwezea, kwa sababu pesa ni mathematics, pesa ni hesabu. Nilipokuwa najifunza kabla sijapewa cheti cha ukufunzi wa elimu ya fedha na Benki Kuu ya Tanzania, somo la kwanza kabisa ambalo tulifundishwa hesabu, somo la hesabu za fedha, kabla sijapewa cheti cha ukufunzi wa elimu ya fedha. Jamani, nafundisha hapa kwa mamlaka ya Benki Kuu ya Tanzania, sawa? Yaani Benki Kuu inafahamu kama hiki ninachokifanya ni kitu sahihi, sawa? Yaani inafahamu kabisa. Kwa maana hiyo hutaki kukichukulia poa, sawa? Nikamwambia watu wa Arusha kipindi fulani wakati nawafundisha kwamba moja ya kitu inapelekea watu wengi kufeli maisha ni kwa sababu wanachukulia poa mambo waliotakiwa kuyachukulia hatua. Wanachukulia poa mambo waliotakiwa kuyachukulia hatua. Na watu wasiopenda kurekodi pesa huwa wanachukulia pesa kidogo kidogo kwa namna ya kawaida, wanachukulia poa. Mwambie jirani yako usichukulie poa pesa ndogo ndogo. Usichukulie poa pesa ndogo. Kuna mwimbaji fulani alikuwa anaitwa, sijui siku hizi yuko wapi, anaitwa Yusto Onesmo. Aliwahi kuimba hivi: dhambi mnazoita ndogo ndogo ndizo zinazoua wengi kiroho. Dhambi mnazoita ndogo ndogo ndizo zinazoua wengi kiroho. Sasa leo nakwambia hivi, fedha mnazoziita ndogo ndogo ndizo zinazopoteza pesa zako nyingi.
Na kwa sababu hauziandiki huwa unaona ni za kawaida, unaona ni sawa tu, ila zinapotea, na pesa ikipotea huwa hairudi. Nani amewahi kutumia pesa alivyorudi nyumbani akaikuta? Nani atupe muujiza huo? Imewahi kukutokea? Mchezo wa fedha ni mchezo wa namba, sawa? Cheza na mathematics. Ukicheza na mathematics pesa haitaruka, kwa sababu utakuwa unajua kila kitu na kiangalia hapa. Mungu mwenyewe anasema amehesabu mpaka nywele za kichwa chetu. Imagine, Mungu hachukulii poa mambo ya hesabu, sawa? Amehesabu mpaka nywele. Sasa imagine, sasa hizo nywele amezihesabu za nini? Eti nywele amehesabu, eh? Unaweza ukaona kwamba vitu vinavyohusiana na namba ni vitu vya serious, vinahitaji umakini. Watu wote ambao hawapendi, yani watu ambao hawapendi, tusemeje, watu ambao hawapendi complication, yani watu ambao hawapendi kuumiza kichwa sana, wengi huwa wanaepuka kufanya vitu vigumu, ndio maana hawawezi kufanikiwa. Watu wasiopenda kuumiza kichwa hawapendi vitu vigumu. Nimesema hivi, watu wasiopenda vitu hadi yes, bado yes, yes, yes. Nimesema bado, nimesema watu wasiopenda kuumiza kichwa huwa wanapenda kufanya vitu rahisi, na vitu rahisi duniani ni kutumia pesa hovyo hovyo. Kwenye hela, kutafuta hela ni kugumu, lakini kutumia je? Kitu pekee ambacho kila mtu anaweza ni kutumia, ila kupangilia pesa ni kipengele. Kupangilia pesa ni Sasa unawezaje kurekodi mapato na matumizi? Nikupe formula. Napenda nianze na hii hapa kwa sababu ni nzuri zaidi, na nimeiandika pia kwenye moja ya kitabu changu kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, ila leo nimewaletea sample moja tu ya Nguvu ya Pesa. Wale ambao watahitaji pia tutawasaidia kuweza kupata nakala zao. Nisaidie kuchora mstari hapo kwenye daftari lako. Chora, katiza mistari moja, mbili, mistari kama tano au sita. Katiza, kata katikati, pop. Mstari wa katikati, katikati ya karatasi yako, kata mstari katikati. Katiza mistari ile mistari ya ulalo, ukatize mistari kama sita. Swali nimeeleka? Yaani kuna mistari ya hivi. Sasa uikatize mistari hiyo angalau mistari kama sita, ila ukate mstari mmoja katikati ya hiyo mistari sita. Hiyo hata kama una F zote unaelewa. Saidia kukata mstari mnyoofu tu wa katikati wa kawaida. Ikizidi sio dhambi, sawa? Upande wako wa kushoto kwa juu niandikie, nisaidie kuandika mapato. Nisaidie kuandika neno mapato. Nisaidie kuandika mapato. Upande wako wa kulia juu nisaidie kuandika matumizi. Hii ni kwa vitendo, eh? Umekata mstari katikati, wangapi wameshakata? Umenisaidia kuandika neno mapato upande wako wa kushoto juu. Juu kwenye kushoto kwako, kushoto kwa mkono wa kushoto ni upi? Hey. Kwenye mkono wako wa kushoto juu nisaidie kuandika neno mapato. Upande wako wa kulia juu nisaidie kuandika neno matumizi. Tayari? Sasa chini ya lile neno mapato nisaidie kuandika tarehe ya leo. Uzuri leo ni tarehe 1. Yaani tunaanza mwezi kwa upya. Jamani, baba kumbe anawaza mbali. Huu ni ukurasa mpya. Ah! Natamani tumpigie makofi tena baba tafadhali. Safi sana. Amecheza na mahesabu. Safi sana. Umenisaidia kuandika tarehe ya leo. Tarehe ngapi? Tarehe 1 mwezi wa ngapi? Mwaka? Kuna watu watasema 2023. Ehe, sasa hapo hapo chini ya tarehe nisaidie kuandika leo umeingiza shilingi ngapi?
Usinikodolee macho, si uandike. Basi okay fine. Achana nayo hiyo. Nisaidie basi upande wa kulia. Upande wa kulia kule kwenye matumizi, nisaidie kuandika chochote ulichokitumia. Anza na pesa ile ya asubuhi. Tuunguze bro. Nisaidie kuandika ile pesa ya asubuhi, kama umekunywa chai si sehemu ngapi, andika hiyo pesa uliyotumia asubuhi, uandike na imetumika kufanya nini. Andika pesa na kiasi, yani kiasi, na mbele yake andika hiyo pesa imefanya kitu gani. Msiniangalie, hamjatumia hela humu ndani au? Jamani, hatujaja kupiga story, tumekuja kufundishana elimu kwa vitendo. Kama umetumia zaidi ya mara moja, umetumia pesa labda huku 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 huku, iandike hizo pesa zote, ziandike kila pesa uiandike imeenda wapi. Umeunga bando, andika umeunga bando ya shilingi ngapi na umetumia kufanya nini. Umefanya chochote kile, kiandike na uandike imeenda kufanya nini hicho kitu. Yaani leo kitaumana. Leo mpaka kieleweke. Tunafukunyua fukunyua madhaifu yote na madhambi yote ya kifedha ambayo tumekuwa tukiyafanya. Makosa yote ya kifedha utaanza kuyagundua hapo. Yes. Okay. Safi sana. Naomba muondoke kabisa. Muondoke kabisa, mniachie nani. Twende hivi hivi. Hapo vipi jamani? Tuna amani eh? Safi sana. Wow. Great.